Ya kumwabudu na kumtukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwashukuru viongozi wa dini, niwashukuru wote ambao tayari tumeweza kufika katika mkutano huu. Nafikiri si ni uwezo wa Mungu peke yake ndiye aliyetuweza kutuwezesha kufika katika eneo hili. Nishukuru viongozi ambao wako mbele yangu ambao wameweza kunipa nafasi hii ya kutoa ushuhuda mfupi, kwa sababu muda hautoshi, lakini Mungu ni mwema zaidi. Alinipa nafasi hii na hata viongozi wangu pia. Niwashukuru waimbaji waliotoa huduma nzuri ya kumtukuza Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Niwashukuru hata watu wa nchi hii, mkoa wa Dodoma, ambao sijawahi kukanyaga hata mara moja. Ni jina la Mungu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Waarabu wanasema hayya alal falah, njooni, njooni katika kusali. Hayya alal salah, njooni katika kuabudu. Kwa hiyo nipende kuwaalika katika jioni ya sasa kusikiliza ushuhuda na Mungu jinsi anavyojitukuza kwa watumishi wa Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisema Kiarabu, Waarabu wanasema ya ayuha nasu, enyi wanadamu, ma araka birabbikal karim walladhi khalaqaka fasawaka faadaraka fi ayi surati ma shaa rakabaka. Enyi wanadamu, mmeumbwa na Mwenyezi Mungu, amewaumba vizuri akawapa pumzi nzuri, nanyi tena akawajalia sura tofauti tofauti, lengo na makusudi kumwabudu na kumtukuza ukiwemo katika dunia hii. Nipende kuchukua fursa fupi sana, siwezi nikazungumza mengi. Mwenyezi Mungu huyu aliyeumba mbingu na nchi, nafikiri katika imani, mimi nimekulia katika imani ya dini, sijakulia kwenye imani ya wokovu. Baada ya kukulia katika imani ya dini, ikafika saa tulikuwa wapambanaji ambao walijihadi fi sabilillah, tulikuwa tukieneza dini katika dunia, na nafikiri wengi wanamfahamu Mazinge ambao ulikuwa pamoja nao ndani ya Mazinge na mimi nilikuwemo. Ukiniangalia katika TV utaniona. Inawezekana hukujua ni nani kwa jina, siwezi nikajitambulisha, siwezi nikasema jina langu, lakini ukinihitaji utanipata, wengi wanayenifahamu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja, jinsi gani Mungu aliweza kutumia fursa ya kuweza kuniokoa. Kwanza tulienda kulingania dini Zanzibar, tukaondoka Zanzibar tukaenda Kenya, tukaondoka Kenya tukaenda Nairobi. Tulienda kupambana na nguvu ya ajabu ambao si kawaida yetu. Baadhi ya watu, Mazinge alisema kwamba hawa Wakristo ni wachawi ambao hatuwawezi kuwafanyia lolote kwa sababu kwanza ni wachawi. Tuliamini kwamba ni uchawi, lakini tulisoma faraha sana katika mazingira hayo.
Tulisoma faragha kwa ajili ya kupambana na wachungaji wa huko Nairobi. Tuliona muujiza wa kwanza, mchungaji kutembea juu ya bahari pasipo kushika kitu chochote na hazami. Wakati huo anatembea, huo ni muujiza, fainaikana muujiza ambao tuliuona mazingira hayo. Tulijua ya kwamba Yesu anatenda muujiza, kumbe na hata ana vipawa vya kutenda muujiza pia. Mwenyezi Mungu tulijua ya kwamba alimpa Isa bin Maryam miujiza. Tunaamini ya kwamba failaikan miujiza. Tayari Isa alikabidhiwa miujiza, lakini kumbe hata katika watumishi wa Mungu pia kuna miujiza ambao inaweza ikafanyika usiamini. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulipofika katika eneo hilo, tukaweka spika zetu, tukaziweka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia uongozi wa Roho Mtakatifu ananiambia niite Mungu kwanza. Hebu ngoja nimuite Bwana atamalaki katika eneo hili. Asante Mungu wa Israeli. Naomba tufumbe macho. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa sababu nimeweza kufika katika viwanja hivi Mungu. Sijawahi kukanyaga katika eneo hili Bwana, lakini wewe Mungu tunakwenda kutangaza ushuhuda wako mahali hapa. Tazama Bwana, ninasimama mbele yako Mungu. Wewe ni Mungu uliyeziumba mbingu na nchi na vilivyomo, nami pia umenifinyanga kwa mkono wako mwenyewe Bwana, na umetumia utaratibu wa kuniokoa. Ni wewe Bwana wa majeshi. O Yehova Mungu uliye hai, uliyejaa upendo, ukajaa neema ya haki, ukatufundisha panapokuwa na haki, ukatuongoza Yesu wa Nazareti, ukasimama na kuniamuru Bwana, ukaniamuru kuja katika viwanja vya Dodoma. O Yehova mwana wa Mungu, ninaita Roho wako Mtakatifu Baba atamalaki katika eneo hili, asimame pamoja nami Bwana, asimame juu ya anga hili, anga la mbingu na nchi Bwana. E Bwana, ninamuita malaika wako kama ulivyoweza kunilinda tangu kuzaliwa kwangu Masia, ulinilinda na kunikuza mfalme wa amani. Na hata sasa Baba wa mbinguni, ninakuagiza Baba yangu, wewe ni Mungu uliye hai. O tamalaki eneo hili, onekana Mungu wa ajabu, ukasimame pamoja nami, ukanivike uweza wako, ukinilinda Baba na jeshi lako, ukinilinda mfalme wa amani. O Yehova mwana wa Mungu, najua shetani hapendezwi na ushuhuda huu. Haleluya. Najua shetani amechukia, najua amepanga majeshi. E Bwana, ninamwalika Roho Mtakatifu, ninaalika nguzo ya moto mahali hapa, ninaalika uwezo wako mahali hapa, ninatetemesha nguvu za giza, ninavunja mikataba ya giza, ninavunja roho za giza, ninavunja roho za jini, ninavunja chuki na hila zote za adui kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Rebasakanda rebosikiriko lori bosinariaku. Baba, ninaomba nilinde Bwana, naomba nitie mikononi mwako Yehova. Haleluya, haleluya. Ndugu zangu, moyo unanishuhudia ya kwamba kuna vita ambayo inaweza ikaonekana, lakini Mungu wa mbinguni yupo, ataenda kusimama pamoja. Naomba tu ulinzi upatikane. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulipofika katika nchi hiyo, Nilisema ya kwamba niliona muujiza wa pekee ambao sijawahi kuona. Nikaona mtu mmoja ambao ni mchungaji wa eneo hilo. Kwanza tulijua ya kwamba tukaambiwa, tulipata taarifa kwamba hauwezi mkafanya mkutano katika eneo hili, lakini tulipofika katika nchi hiyo tukasoma Surati Yasini ambao ni kitabu, ni kitovu cha Qur'ani. Tukasoma Surati Jini, tukasoma Surati Bakara, tukasoma kuna aya nyingi ambazo za ulinzi. Lakini pamoja na hivyo, ili tuweze kufanikisha kuiendeleza dini ambayo ni ya Mwenyezi Mungu, tulijua ya kwamba Mungu hazungumzi. Tulijua ya kwamba, tuliamini kwamba Mungu hawezi akazungumza na mwanadamu katika kizazi hichi. Lakini pamoja na hayo yote, kitu tulichokishangaza, tulimwacha mwenzetu Sharifu, alikuwa yuko Tanga wakati huo tulimwacha. Bahati nzuri tukampigia simu, alikuja na mambo yake pia. Katika viwanja hivyo tulipopata taarifa hiyo, japo tulisoma, lakini kulikuwepo na bahari mahali tulipo hapo upande wa kusini palikuwa na bahari, ziwa. Lakini cha ajabu tuliona mchungaji anatembea juu ya bahari, juu ya maji, akifanya mikono hivi. Tayari tulipomwangalia, maana tulisikia kwamba kuna mchungaji anatoka kwenye lile kanisa, anakuja hapa anapita kwenye haya maji, hawezi akazama. Kwa hiyo wapendwa, ulikuwa hatuamini, niliona kwa macho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nguvu ya ajabu ambayo tuliiona ilitumika katika mazingira hayo. Tuliona vipawa vya Roho wa Mungu jinsi anavyofanya kazi. Mchungaji kweli akatembea hewani, yani anatembea anakanyaga maji, lakini pale pale imani yetu iliyeyuka kuangalia mtu anatembea juu ya maji wala hazami. Imani ikayeyuka mahala pale. Bwana Yesu asifiwe. Imani ikayeyuka. Sasa ikabidi tumpigie mwenzetu simu, akaja, maana yule ni kidogo ametupita elimu, ana elimu ndefu. Kwa hiyo alipofika mahala pale alisoma dua fulani, alitumia Washamsi Maarifa, akasomea maji, akayapiga yale maji. Alipopigwa maji yaliinuka mawimbi kwa ajili ya kwenda kupambana na yule mchungaji. Yaliamuriwa kitu nilichokisikia kwamba kwa jina la Yesu wa Nazareti maji simama. Yakasimama, wakaanza kupambana. Alipokuja kunyosha mkono hivi, vyombo vikaruka, vikasambaa, vikaanza kuruka ruka. Sasa hapo hapo imani yetu ikayeyuka. Bwana Yesu asifiwe. Imani yetu ikayeyuka katika, yani tulikuja Singida au Tanzania hatuna imani tena. Imani iliyeyukia pale. Tukaona kwamba kwa nini, tukafikiri kwamba huyu mtu ni mchawi huyu. Hebu twendeni kwanza alafu tutarudi. Pamoja na kuondoka, lakini bado tulikuja Tanzania, imani haipo. Imani haipo. Tukajua anatumia nguvu za namna gani. Tukajua ya kwamba anatumia labda Freemason, anatumia labda mtandao wa Freemason. Sasa wakati tumekuja huku tukaandaa mkutano tena wa kurudi huko Nairobi. Nakumbuka siku ya Ijumaa mwaka 2016. Siku hiyo wakati nimeandaa masomo yangu vizuri kwa ajili ya kwenda kupinga Ukristo, ulikuwa tunapenda sana kusoma. Ukisoma Isaya 56, kuna maandiko yapo yanayozungumza habari za uchungaji na nini.
Maana tulijua Yesu sio Mungu. Sasa pamoja na tulitambua kwamba Yesu sio Mungu, japo Qur'ani yenyewe inasadiki kwamba Yesu ni Mungu, lakini sisi tulitumia maandiko ya kupinga. Tulikuwa tunatumia maandiko ya kupinga. Tukisoma katika kitabu cha Qur'ani Surati Nisai aya 71 72 inazungumza uungu wa Yesu. Inazungumza uungu wa Yesu. Ukisoma Surati Mariamu aya 71 72 pia inazungumza kwamba Isa bin Mariam nafsi sahihi inayotoka kwa Mola, kwa Mwenyezi Mungu. Maana yake kwamba Isa tena ukisoma katika hadithi kudusi nasema kwamba Isa bin Mariam yeye ni njia ya kweli na atarudi kwa ajili ya kumchukua bibi harusi. Sasa katika kitabu cha Qur'ani ilikuwa tunafasiri kwamba atakaye kuja Isa bin Mariam maana yake atakuja kuoa. Kumbe bibi harusi anayezungumzwa ndani ya Qur'ani ni kanisa. Tulikuwa tunafahamu hilo kwamba atakuja, atarudi tena kuja kuoa, lakini hali kadhalika ukisoma katika surati Jini, majini yote anasema kwamba faqala Allahu. Ukisoma katika sura kuna aya zinazozungumzia kwamba Mwenyezi Mungu wama khalaqtul jinna illa wama khalaqtul jinna illa wal insi illa liya'buduna. Maana yake kwamba Mwenyezi Mungu ameumba majini na binadamu kuja kuabudu. Lakini ukiangalia katika Qur'ani tena inazungumza kwamba majini yameumbwa na moto, yameumbwa na moto na cheche za moto. Sasa hapo tukawa tunajiuliza maswali ya kwamba je, jini ameumbwa kwa moto, malaika wameumbwa na nuru, alafu wanadamu wameumbwa kutokana na udongo. Sasa udongo, moto maana yake kwamba unaweza kwenda kuishi katika moto, huwezi kujiunguza, lakini mwanadamu moto unaunguza kitu ambacho si asili ya moto, ndicho kinaungua. Bwana Yesu asifiwe. Uungu wa Yesu umetajwa ndani ya Qur'ani mara 366. Mtaji utanifuata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipokuja hapa Tanzania, nikaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani nikaanza kutafakari. Nilikuwa na agano Biblia inayoitwa Kamsi. Tulikuwa na Biblia hiyo, tukawa tukaanza kufundishana kulingana na imani kati ya Wakristo na Waislamu, ipi njia sahihi ya kufika mbinguni. Sasa tukaendelea kujadili mdahalo huo tukiwa sisi kwa sisi kabla ya kufika hiyo siku. Sasa ilipofika siku ya Jumatano jioni, ulikuwa tutasafiri ili siku ya Ijumaa, ulikuwa tutasafiri siku ya Ijumaa. Sasa jioni yake sasa Jumatano usiku nikatokewa na mtu yani mwanga wake kama jua. Katika nyumba yangu palikuwa na sola, hii sola tu za kawaida, na jioni huwa kuna utaratibu wa kusali swalatu tahajjud usiku saa 8 unasali swalatu tahajjud, unasali rakaa 21. Wakati huo nimeandaa somo langu kwa ajili ya kufanya ibada. Ghafla mtu akatokea, taa zangu zikazima, mwanga ukanitokea wa ajabu. Mwanga huu yani kitu kikatokea kama mwezi kwenye ukuta, alafu juu yake kwanza chini yake pakawepo na kama vile kiti, kuna kiti, alafu nikaangalia kama vile wingu jeupe linazunguka mahala pale. Akaniuliza, ya Ibn Hussein, Ma anta rabbuka, akaniambia kwa lugha ya Kiarabu, inni rabbuka, hakika Huseni ninakupenda, Huseni ninakupenda. Nikamuuliza ma anta rabbuka, akaniambia, nikamuuliza wewe ni nani? Akasema mimi ni Mola wako unayenipinga siku zote. Mimi ni Isa bin Maryam mnayempinga na kuweza kutangaza uongo, hukujua ya kwamba kumbuka, kwanza nilikuokoa mangapi. Akanipa, akanikumbusha vitu vilivyotokea nyuma. Maneno haya yanapatikana katika kitabu cha Ufunuo 2, nisoma kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Akaniambia ya kwamba fanya ukatubu, usipotubu nitakiondoa kinara chako. Najua uliwajaribu watu wajitao mitume, umewajaribu. Najua ya kwamba hauchukuliani na watu waovu. Nao fanya ukatubu, nawe usipotubu naje upesi kukitoa kinara kilichopo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno hilo likaniumiza wakati nilipokuwa ninataka kusali. Sasa nikaahirisha kusali. Nilipoahirisha kusali swalati tahajudi, nikasoma kitabu kimoja kinaitwa Washamsi Maarifa katika aya ya 150, ile aya ya ulinzi wa majini. Nilipoita majini hayakupatikana katika mazingira hayo, maana nilikuwa nalindwa na majini. Sasa hayakupatikana, kumbe yamekimbia. Sasa nikawa niko peke yangu. Saa hiyo nikaanza kujiuliza, Ijumaa ndio imefika tusafiri, nguvu zikawa zimeniishia. Sasa nikapigiwa simu na Mazinge kwamba wanafanya utaratibu haraka tuende tukutane pale Singida tuondoke. Saa hiyo mimi moyo wangu hukuweza kutamani katika safari hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo ya siku ya Alhamisi bado ninaendelea, yani mwili wangu ukawa hauna nguvu. Bwana tusaidie sana. Alhamisi hiyo usiku wake ule mwanga ukanirudia tena. Uliponirudia ukaniambia maneno hayo hayo, akaniambia kwamba leo ni mara ya pili kuja kwako, ondoka ukatubu, usipotubu ninakiondoa kinara chako. Maana sikujua kinara maana yake ni nini, ulikuwa sijui mambo ya kinara ni nini. Alafu moyoni una roho ipo ambayo inaniambia ukitubu ninakuua na kukuangamiza mara moja. Sasa nikawa ninashindana na nafsi mbili, zikawa zinanishurutisha. Siku ikafika siku ya Ijumaa, mwili wangu ukawa sio mzuri, hali ikawa mbaya, hali ikawa mbaya. Sasa nikapigiwa simu nikamwambia, jamani, mimi hali yangu sio nzuri, hebu nendeni, ngoja nitatuma somo, kutane pale kwenye msikiti wakati Singida, basi mtu yupo atakukabidhi amiri. Sasa nikampa amiri lile somo, akalipeleka. Alipolipeleka kule, huku mimi niko katika sehemu mbaya. Sasa wapendwa, Mungu huyu ni Mungu, hazihakiwi na jambo lolote. Mungu hazihakiwi na jambo lolote. Wakati ninaendelea, wakati ninaleta ubishi, nikaleta ubishi juu ya kitabu hichi ambao ni Biblia. Nikasema, hivi ni Mungu gani anayeweza kuzungumza na mimi? Kwanza mimi ni nani? Nikaanza kujiuliza maswali. Siku moja sasa, wakati ninaendelea kujiuliza maswali, nikawa niliondoka kidogo, nikaenda sehemu moja kitongoji cha Mtamaa kwenda kutafuta dawa. Nikatafuta dawa, Nikameza dawa hazikunisaidia. Wakati ninarudi nilienda kujipigizwa, nilipigizwa mpaka mdomo ukapasuka hapa hivi. Sasa nikawa katika hali sio nzuri sana. Cha ajabu cha kunipigiza sijajua ni kitu gani, maana nilikuwa natembea tu kwa mguu. Ghafla nikianguka kama vile nilinyanyuliwa, alafu nikapigizwa, mdomo ukapasuka mara mbili. Sasa ikabidi sasa ufahamu ukaisha, nikachukuliwa na amiri yupo anaitwa Tarishi, alikuja kunikuta pale nimeanguka, akanichukua akanipeleka tena hospitalini. Bado ninaendelea kupingana, nikashonwa vizuri. Nilipo baada ya kushonwa nikarudi nyumbani, hali inaendelea kuwa mbaya. Moyoni nasikia ukatubu, lakini kimwili ninajua ya kwamba nikitubu nitakufa kabisa. Nikitubu mimi nakufa. Sasa nikawa ninashindana. Siku moja tukaendelea. Mwisho wa siku kulikuwa kuna mlima hupo unaitwa Isusu. Sasa wakati ulikuwa ninatembea tembea pale nyumbani, ghafla watu wakanipotea, yani nikapotea katika mazingira mabaya, nikajikuta niko kwenye ule mlima. Nilipojikuta niko kwenye mlima, ni nani aliyenileta? Yani kama vile ufahamu wangu umeshikwa, kama vile nimeshikwa mahali hapa, yani ni mkono kabisa, ninaona kama mkono umenishika hapa, kuangalia juu sioni mtu. Sasa akili zangu kidogo zikawa kama zimekamatwa vibaya. Wapendwa, nilipingana na roho hiyo. Hatimaye wiki wa kwanza ukaisha, wa pili kutubu. Nikaondoka kwenda kutubu kwa mchungaji aitwaye Filimoni. Alipokwenda kunitubisha, nikafuatiliwa na mambo mengi, siwezi nikayaelezea kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nilipotubu moyoni pakawa na amani, pakawa na amani ya kutosha. Ile roho sasa ikasimama ya kuniua, roho ikasimama kwa ajili ya kuniangamiza. Ninapokaa hivi kama vile yani kuna kitu fulani kinakuja kwa ajili ya kuniangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Nikaingia kwenye maombi. Sasa nilipoingia kwenye maombi, kumbe nimechokoza kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Ile simu yangu, laini yangu ambayo ilikuwa ninaitumia, ikawa nikaiondoa, nikaihamisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikauona mkono wa Mungu ukitembea pamoja na mimi. Nikaiona nguvu ya Mungu ikaendelea kunilinda, ikanilinda. Siku moja kuna watu fulani wakaendelea kunifuatilia. Waliponifuatilia wale maadui, ilifika wakati mimi sura yangu mkiniangalia ni mweusi, lakini ilifika wakati ndani ya siku chache nikabadilika sura yangu, ikabadilika sura yangu. Wakati mtu anaonyesha kabisa yule pale Stefano huyo hapo hawezi akanijua kwamba mimi ni Stefano. Rangi yangu ikabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikauona mkono wa Bwana unavyotenda kazi. Mchungaji Filimoni akaniambia, sasa bwana, ondoka mahali hapa, utaweza kuuawa na watu hawa. Nikasafirishwa nikaenda mahali kwenda kutulia. 2017, 2017 na 18, wale watu wakanifuatilia tena kutoka Tanga, walikuja kuvunja nyumba yangu. Siku wakati ninaondoka mimi, ndio wenyewe wakaingia usiku saa 8. Wakati nimetoka pale, mlango ulienda kupigwa risasi, Ukapasuka pasuka, watu wakaingia ndani, walikuta madumu na vitu vingine vipo pale, lakini mimi sikuwepo. Mimi na mke wangu tukaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikauona utukufu wa Mungu. Mungu akaendelea kunitetea katika mazingira hayo. Nimepita mazingira magumu. Nikikuelezea sasa hivi linaweza likachoea na likatoka tena mashariki. Bwana atusaidie. Nguvu ya Mungu nikaiona inavyotenda kazi. Sasa wakati ule ulikuwa siamini kwamba ni Mungu, ndipo nikaja kumjua Mungu. Nikajua kumbe Yesu hakuna, yani hashindani na jambo lolote duniani. Nikajua Yesu ndiye ni mwokozi wa maisha ya mwanadamu. Nikajua Yesu ndiye anayepambana na kila kitu ambacho kiko mbele yako. Nikajua Yesu, vita ulionayo Mungu anaenda kukutetea pasipo wewe kujifahamu. Mara nyingi mmemsikiliza Mazinge. Mazinge alikuwa ni rafiki yangu. Alikuwa ni rafiki yangu, tunatembea pamoja nao. Wakina Sharifu alikuwa ni rafiki zangu. Ukija vizuri nitakwambia, na kuna vitabu ambao ulikuwa tunavitunga wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikamwamini Yesu, nikajua Yesu ndiye njia ya sahihi ya kwenda kwa Baba. Nikamjua Yesu wakati vitu vingi japo nilipita katika magumu, lakini Mungu nikaendelea kumuita Mungu, anaendelea kunifundisha zaidi na anaendelea kunitetea katika mazingira hayo. Mimi nilinyang'anywa kila kitu, nilikuwa na mali. Hapa nilipo nilikuwa na mali, nilikuwa na ng'ombe zaidi ya ng'ombe 20. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na ng'ombe zaidi ya 20. Ndoa yenyewe, harusi yenyewe nilifunga ya kifahari ya magari zaidi ya 6. Kwa hiyo nilinyang'anywa vile vitu vyote vikatekwa, vikawa katika ulimwengu mwingine. Nikasema japo sasa nimeufahamu ukweli, japo nimemjua Mungu, kumbe Mungu anazungumza na watu hata sasa. Kumbe Mungu anaweza akazungumza na mtu. Tuliamini kwamba hakuna mtu atakayezungumza na Mungu, maana walikuwa na manabii na mitume huko. Lakini baada ya kutokewa na jambo hili, Bwana akaniokoa katika mikono ya Farisayo. Sababu mimi nimesomea katika Ufarisayo miaka, nikisema miaka 20 sio siri, kwa sababu nimeanzia darasa la kwanza, sikuenda shule ya msingi. Nimeanza nikiwa na umri wa miaka 10 ndani ya Uislamu. Mpaka leo nina miaka 31. Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza mwaka 2016 nikahitimu. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo huko nilikopita nilijua hakuna ukweli. Tukisoma Qur'ani inasema Yesu mwana wa Mariamu atarudi tena kumchukua bibi harusi. Yesu mwana wa Mariamu ni nafsi sahihi kutoka kwa Mungu. Mungu alimwambia Mariamu kwamba utazaa mwana, na hapakukuwa na upingamizi wa aina yoyote, jambo likatokea. Alishuka kwa Mariamu mwezi wa 6. Aliposhuka Malaika Gabrieli alishuka kwa Mariamu mwezi wa 6. Katika Qur'ani inasema alishuka kwa Bi Mariamu, Bikira Mariamu alishukiwa na wahai mwezi wa 6. Mwezi wa 6 akashukiwa na wahai. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, huyu Yesu ndio Mungu mwenyewe. Yesu ndio Mungu mwenyewe. Hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kushindana na Mungu. Hakuna kitu kingine duniani kinayeweza kuaminika zaidi ya Yesu. Ukisoma Qur'ani surati Mu'minun anasema kwamba ni mwaminifu wa kweli, naye atawafundisha katika kweli, nanyi mtakapomwamini siku ya mwisho atawachukua na kwenda kwa Baba yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimetangaza wazi ya kwamba yuko Mungu wa Israeli, Mungu anayeweza kuokoa katika mtu katika mikono ya shetani.
Anaweza akakutoa kama alivyoweza kunibadilisha na mimi, ndivyo atakaye kubadilisha na wewe, ndivyo atakaye kukubadilisha mtu wa Dodoma, ndivyo atakaye simama pamoja na wewe. Haijalishi vikwazo vya namna gani, haijalishi vita vya namna gani, haijalishi magonjwa ya namna gani. Siku moja niliitwa sehemu moja inaitwa Puma, nikaitwa Puma. Bwana Yesu asifiwe. Hata nitoe ushuhuda wa mwisho alafu nikakae. Haleluya. Sasa nilipoitwa kwa ajili ya ushuhuda kama huu, ulikuwa ni mwezi wa kwanza, mwezi wa kwanza tarehe 1. Ni mwaka ndivyo unaingia, watu walikuwa wanapokea mwaka. Sasa wakati ulikuwa unapokea mwaka, maana mimi waliponiita wale wachungaji katika mazingira hayo, Bwana tusaidie, nikaenda kutoa ushuhuda. Baada ya kutoa ushuhuda, shetani akaona vita, shetani akachukizwa na mambo kama haya, shetani akachukia, akatuma mtu mmoja mzee. Jamani, kuna hivi Bwana tusaidie. Niliona kitu cha ajabu ambaye hakijawahi kutokea maishani mwangu. Baada ya hapo, Mungu wakati huo, kumbe Mungu yuko pamoja na mimi, japo nikiangalia huku simuoni, lakini kuna malaika anayenilinda mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Malaika yupo mahali hapa. Niliuona mkono wa Bwana ukitenda kazi katika mazingira kama hayo. Ulikuwa ni jioni usiku, wakati ninatoa shuhuda, shetani akapanga vita kwa ajili ya kuja kunizuru. Akapanga vita kwa ajili ya kunizuru. Akatuma mzee mmoja, ni mzee alipofika katika njia mahali hapo kanisa hilo, akaingia. Maana watu walikuwa wengi wamejaa, walikuwa wamejaa sana, kama hivi tulivyo. Kanisa ni kubwa sana. Nilisimama juu ya andiko linasema, nanyi mtakuwa mashahidi kuanzia Yerusalemu, Samaria, hata mwisho wa nchi. Nilisimama juu ya andiko hilo nikasema ya kwamba kama Mungu alivyokuwa akinifanya kuwa niwe ni shahidi wa matendo aliyenitendea, Mungu amenifanya niwe shahidi katika Afrika na hata Tanzania, niwe shahidi kwa matendo niliyoiona live ndani ya macho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati naendelea kuhubiri na kuweza kutoa shuhuda, pakawapo na mzee mmoja amejifunga shuka. Lile shuka kumbe ulikuwa sio shuka, ulikuwa ni nyoka amesimama mahali hapa. Sasa yule nyoka akawa anatema mate namna hii. Sasa yule mzee, kwa sababu kumbe anafahamika katika mazingira hayo, Bwana tusaidie, anafahamika sana, ni mchawi hatari, anapinga Ukristo katika mazingira hayo na anazofisha imani za Wakristo juu ya mazingira hayo. Wakati ninaendelea kufanya kutoa shuhuda hivi, pakawepo yule mzee akapasua watu katikati kwa ajili ya kuja kunizuru. Alituma nguvu fulani, maji fulani kwa ajili ya kuja kunipiga. Alipotuma yale maji yalikuja kugusa tu, nikaona kama vile nilikuwa na koti kama hii hili halikubadilika, na sijanunua koti lingine. Hili koti, maji yalipogusa nikaona kama cheche za moto kwenye koti zinatoka. Sasa nikasema kuna kitu gani? Kuangalia nikafunuliwa yule nyoka anatoa nini? Cheche za mate. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza kitu nilichokiona. Sasa wakati anakuja yule mzee, nikasema ya kwamba watu wakampisha, japo ulikuwa wanamzuia, lakini nikawaambia mwacheni aje, pengine kuna sababu Mungu anataka kujitukuza, acheni tu afike. Aliposhuka sasa yule mzee akaja pale madhabahuni kama hapa, nikamwambia yule nyoka, kwa jina la Yesu wa Nazareti, toka mahala pale. Alianguka pale pale, kesho watu wakamzika. Kesho yake watu wakamzika. Ilikuwa ni siku ya Jumapili. Wachungaji hawakufanya ibada, walienda kuzika maiti. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuona Mungu anavyofanya kazi, nikamuona Bwana anavyosimama pamoja na watu wake, Nikauona mkono wa Mungu. Musa alisema ya kwamba tazama watu hawa mnaoangalia sasa, maadui unaoangalia, simameni mkauone utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ninasema ya kwamba juu ya majaribu uliyo nayo, juu ya vita uliyo nayo, juu ya shida uliyo nayo, haijalishi umesumbuliwa vya kutosha, simama imara ukauone mkono wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Dodoma, inaitwa nini hapa? Msalatu, sawa. Nyama choma, kweli kuna nyama choma, maana nimeziona nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Napenda niwaambie ya kwamba ushuhuda ni mrefu, nikianza kusema sasa hivi nitachoea jua. Kesho kama unahitaji njoo utaupata ushuhuda, ili yamkini ujue ya kwamba mahali unapokwenda Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo nipende kuambia ya kwamba niwaalike msije. Unawezekana mlisikia tu habari za Mazinge, inawezekana mnamsikiaga Sharifu, inawezekana mnamsikiaga Simba wa Yuda, maana ni watu ambao walikuwa ni marafiki zangu sana, lakini mmoja wapo ameokoka. Ndani katika kundi hilo mtu mmoja ameokoka, ambao Yesu mwenyewe na katika mkoa wa Singida, msomaji wa Qur'ani maarufu ulikuwa ni mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende niwaalike ya kwamba karibuni sana. Yesu anaweza kukuokoa, anakutoa mahali uliko, unapokea uzima bure. Uzima wa Yesu ni bure. Tulikuwa katika mfumo wa shetani, lakini katika masaa Yesu akaniangalia, akanibadilisha, nikawa huru kama alivyomaliza Sauli. Mimi nilikuwa ni mwana wa Mfarisayo, lakini Yesu wa Nazareti nikaweza kumtangaza juu ya viwanja hivi. Yuko mwana wa Mungu hai, anabadilisha maisha ya mwanadamu, anaweza kukukomboa. Ulikuwa unasumbuliwa na magonjwa, Yesu anaenda kukuokoa. Magonjwa hayana nafasi, nami ni mwili wangu ni mzima, siwezi nikawepo na magonjwa. Juzi, wiki iliyopita, nilienda kuombea mtu mmoja, nilimkuta analazwa, nilimkuta alikuwa analazwa. Ushuhuda, ngoja nikwambie ushuhuda niliyouona wiki iliyopita baada ya kumwombea yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kumwombea yule mtu, vifundo vya kiuno chake kikafunguliwa pale pale. Wasukuma wakamjua Mungu, watu wengi wakamjua Mungu, wagonjwa waliletwa katika mazingira hayo, walipokea siku hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kutoka mahala pale, wakati ninatembea na mke wangu kwenda nyumbani, pakawepo na mnyama mmoja anaitwa jina lake Isha. Yule mnyama, asili ya mnyama huyo ulikuwa akimuona mwanadamu huwa anakimbia, lakini siku hiyo shetani amepanga vita kwa sababu yule mtu ameshapona, akasema acha nikuangamize. Sikiliza ushuhuda wa mwisho. Mungu wa Israeli hafananishwi na jambo lolote. Yule mnyama nilipomwangalia, alipotokeza kuja kunirarua, lakini nikamwambia Mungu, kama ulivyoweza kumtetea Daudi juu ya wale dubu, na huyu mnyama awe kama vile yule dubu walioweza kuuawa. Nikamwambia kwa jina la Yesu wa Nazareti, nikapiga shuti. Nilipompiga shuti, nikamvunja mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Nilipomkunja ule mkono, nikamkunja mkono, alafu ni kitu ambacho ninazungumza, hata kwenye picha utamuona kwenye simu yangu yupo, nilimpiga na picha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamuona mkono wa Bwana. Mke wangu alipigwa mahali hapa tumboni na yule mnyama, maana na mapembe marefu. Alimpiga mke wangu hapa akaanguka. Nikasema kwa jina la Yesu, nyanyuka na wewe mnyama usisogee. Akasimama kwa ajili ya kupambana. Nikalituma jina la Yesu, nguvu zikamuishia. Nikamkamata na kumfunga. Nilipomfunga yule mnyama, akatokea mtu fulani Msukuma, alikuwa na kisu. Nikashika kisu, nikamwambia tangu sasa umekufa, ninakuchukua na kwenda kukula wewe. Nikamchinja hadharani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa Israeli atukuzwe. Nguvu ya Mungu zikatenda kazi, uwepo wa Mungu ukatenda kazi.
Waliona kwamba madhabahu ya kifalme za mapepo hayana nafasi hata kunizuru, hayana muda hata kunizuru. Nguvu ya Bwana ikajitukuza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuona Mungu anavyofanya kazi. Waheshimiwa wapendwa, kwa sababu muda haujanitosha, nipende kufikia mwisho, ila nipende kuwaalika watu wa Dodoma. Yesu ni muweza wa kila jambo. Hakuna kitu kinachoweza kushindikana kwa Yesu. Nguvu ya Mungu ni nguvu ya pekee. Uwepo wa Roho Mtakatifu ulishuka tangu nilipojazwa na nguvu ya Mungu. Sikuona magonjwa yaweze kusumbua mwili wangu. Tangu nilipomwamini Yesu, ajali hazikutokea kwangu. Maana siku moja kabla ya sijamwamini Yesu, siku moja kumbe Mungu alikuwa ananitafuta, nilienda kuanguka nikajikata kidole hichi. Unaona alama hii? Hii alama maana yake nilijikata, ulikuwa lengo ni uwawe. Lakini Yesu kumbe ulikuwa ananitafuta kwa namna moja ama nyingine. Nilipomwamini Yesu hakuna homa iliyoweza kunisumbua. Yesu akaendelea kujitukuza. Jina la Bwana libarikiwe.
Mtumishi wa Bwana. Haleluya. Eden Choir. Eden Choir on the stage. Haraka sana. Muda huko upande wetu tena.